Fedheha, fedheha imenielemea moyoni mwangu. Fedheha, fedheha nimeshindwa kuitoa machoni mwangu.
Mama, mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Kazi ngumu sana.
Unamaanisha nini mganga kusema hiyo ni kazi ngumu? Ikiwa mimi nimeenda kwa mtaalamu nimeambiwa mwanangu amechanganyikiwa, ikabidi nitafute mganga aliye sahihi ili niweze kumuokoa binti yangu. Ndio maana nimeamua nije kwako mganga, naomba nisaidie.
Ni kweli mama, aliyekwambia hivyo yuko sahihi. Ni kweli binti yako amerogwa, na aliyefanya kazi hiyo ni mimi hapa.
Mganga, unamaanisha nini kusema ni wewe ndio uliomloga? Wewe ndio uliomloga binti yangu mganga? Kwa nini mganga? Mungu akulaani mganga.
Hapana mama, mimi naona haina haja. Tumekuja hapa kwa mtaalamu, tusiongeze matatizo mengine. Ili dada afanye nini? Ili dada aendelee kupona. Mganga ili amuokoe.
Mama, unasema mimi ni mchawi, unakosea. Mimi sio mchawi na mimi sijamloga mwanao, ila mimi nimetimiza majukumu yangu. Amekuja binti hapa, ameniomba sana, amesema kuna harusi inapita, anayeoa ni mume wake, hivyo alihitaji tusitishe ile harusi kwa gharama yoyote ile. Nilijaribu kumkatalia, lakini alisema nifanye hivyo hivyo, na mimi nikafanya, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kusaidia watu, na kipindi hicho nilikuwa na haraka zangu, sikuweza kufikiria hilo swala, na ndio maana nikafanya hilo swala na nikamsisitiza, mimi sitoweza tena kurekebisha hili swala. Akaniambia fanya hivyo hivyo, nikarudia tena, akaniambia fanya hivyo hivyo. Sasa nakushangaa mama, unaponiambia kwamba mimi nimeroga. Sawa.
Unamaanisha nini mganga kusema kwamba huwezi kumuokoa huyu binti yangu? Mganga, ina maana hakuna namna nyingine ya kuweza kumsaidia binti yangu?
Njia ipo mama, naomba unisikilize kwa makini. Kuna njia mbili tu za kuweza kumsaidia mwanao.
Niko tayari mganga kwa hayo masharti.
Sawa, naomba mnisikilize kwa makini. Njia ya kwanza, ili binti yako apone, ni lazima ukamchimbie kaburi akae siku 7, na siku ya 8 ndio unamfukua akiwa yuko salama. Sawa? Sharti la pili, mama, ili mwanao apone ni lazima ashiriki tendo na babake mzazi.
Baba?
Mganga? Hapana. Hapana, sharti hilo siliwezi.
Atapona.
Siliwezi hilo sharti hilo, hapana. Naomba mfuko mdogo wako tuondoke. Masharti hayo sitayaweza mganga. Bora tuondoke.
Karibuni,
Bora tuondoke.
karibuni. Ayo, mchanga uganda huko.
Ehe, afadhali nimekuona. Afadhali nimekuona kiburushuti wewe, usiokuwa na haya wewe.
Mguu huu unaouona huu ulikuwa unakuja kwako. Huu mguu unaouona huu nilikuwa nakufuata wewe. Upo mtoto usiokuwa na haya wewe, mwana Isaya wewe. Wewe ndio umesababisha mpaka sasa hivi mwanangu kichaa yuko nyumbani. Hawarako huyo, sijui Mary, sijui Eliza, sijui Suzi, sijui nani ndio amemloga mwanangu mimi. Ninachotaka naomba mwanangu awe kama vile mwanzoni, sio sasa hivi. Nakuomba kijana, sitaki mambo mengine na wewe. Nafikiri umenisikia.
Nisikilize mama mkwe. Mimi nilitarajia kwamba wewe ni mtu mwenye busara. Tungeanza hata walau kusalimiana.
Nisikilize Gozela, naomba unyamaze. Hivi wewe mama wewe kwa mtu mwenye busara anakuja anasalimia kwanza, alafu mambo mengine anafuata. Wewe umekuja tu ni sasa tukueleweje? Eh? Unajielewa kweli wewe?
Wewe mwanamke nisikilize. Hiyo salamu itakusaidia nini mimi? Kwa sababu nililokuwa nalo hapa kwenye moyo wangu unalijua wewe? Unalijua eti salamu. Kwani salamu inakusaidia nini wewe? Nisipokusalimia ndo utakuwa wewe. Mimi nimemfuata huyu kiburushuti huyu.
Au mimi ndo yule mjinga nilokataga ushauri wa mama yangu.
Kimya. Ndio maana nakwambia kwamba wewe hujielewi. Huyu ni nani? Na mimi ni nani wake? Eh? Unajielewa kweli? Huyu Gozela ni mwanangu mimi.
Alisema we unifai, nikamwambia wendo wangu wa maisha yangu.
Wewe ukitaka kuongea unaongea na mimi, tunaongea watu wazima, sio unaongea na mtoto.
Ona leo yamenikuta, nakosa wa kunitua magumu yangu.
Mtoto, sasa nimemfuata huyu mtoto. Wewe kwanza halikuhusu hili. Halikuhusu.
Fedheha, fedheha imenielemea moyoni
Akujibu nini sasa huyu? Akujibu nini? Mbona unashindwa kujielewa? Eh?
Mimi nashindwa kujielewa.
mwangu.
Ndio.
Mimi nashindwa kujielewa.
Ndio unashindwa kujielewa.
Hebu tafadhali naombeni
Nimeshindwa kuitoa machoni mwangu.
Na unaposema kwamba wewe sijui una uchungu na sijui umepata hasara, sijui una uchungu na mtoto wako, hata mimi na uchungu na pesa nilizozimwaga siku ya harusi ya mwanao. Akajitia chizi, akakimbia kwenye harusi, nikaingia aibu, pesa zangu zikapotea, alafu unakuja hivi. Mama, unajielewa kweli wewe? Eh? Muda mwingine utumie akili.
Pesa na utu. Pesa na utu.
Jiangalie.
Sawa mama mdogo. Hamna haja ya kuanza kulumbana hapa. Mimi nilijua kwamba labda kwamba mngesema kwamba tunafanyaje ili tuweze kumsaidia.
Kumbe leo huna akili. Yaani unajilegeza kwa huyo mama, yani unajinyenyekeza vipi? Wewe unakosa gani? Unakosa gani? Mtoto wake si ndio mwana wazimu? Yaani mtoto wa mama wote vichaa, sijaona mzima.
Sawa.
Ule sio ukoo mwanangu, kutumia akili.
Sawa. Mwanamke hayakuhusu.
Jinyenyekeza kwake.
Unaingilia jambo lisilokuhusu.
Yananihusu huyu ni mwanangu. Alafu natakiwa unapoongea huo unajielewa na una nidhamu.
Mimi nimemfuata huyu. Nasema hivi nimemfuata huyu, sio wewe.
Wewe mtu mzima ambaye hujitambui, huna hata nidhamu.
Wewe hayakuhusu. Mtu mzima, mtu mzima Ndio nakwambia sijakufuata wewe, nimemfuata huyu.
Muone vile. Sasa hamna kuongea na huyu, unatakiwa uongee na mimi.
Nimemfuata mwanao.
Sitaki kuongea na mwanangu, nataka kuongea na mimi.
Wewe mama una akili timamu wewe.
Una akili, usio na akili ni wewe.
Una akili timamu wewe.
Wewe ndio hujitambui.
Nasema hivi una akili timamu wewe mama.
Mimi na akili.
Usiniambie ngoja, ngoja kitu gani? Ngoja kitu gani?
Mama vipi? Huyu ana hospitali za vichaa.
Huyu mama vipi?
Vipi? Vipi?
Hebu nisikilize mdogo.
Usichokielewa wewe kipi? Usichokielewa wewe kipi na kuuliza? Eh?
Nisikilize mdogo. Haina haja ya kulumbana.
Mimi ni mama yake, lazima niongee.
Nasema hivi Gozela. Yaani huwezi kusema lolote hapa. Huwezi kusema lolote, naona sasa nikusikilize lolote.
Gozela hamwagui mwanao kwa sababu sio mganga kienyeji.
Umenisikiliza?
Nisikilize.
Gozela hana hospitali, kwa hiyo sifungi mdomo.
Mama funga mdomo wako. Mama funga mdomo wako. Kwa sababu utamtisha nani wewe mama? Minyama yako hiyo kwenye sambusa pia ipo. Nakwambia nawe mbamba wangu mimi nakufumua wewe.
Wewe unataka kunifumua mimi?
Nakufumua wewe.
Nikikuja
Usiniambie ndio maana nakwambia hunipiti wewe mama wewe.
Au mimi ndo yule mjinga nilokataga ushauri wa mama yangu.
Ngoja ngoja ngoja.
Alisema we unifai, nikamwambia wendo wangu wa maisha yangu. Ona leo yamenikuta, nakosa wa kunitua magumu yangu. Fedheha, fedheha imenielemea moyoni mwangu.
Peleka zako huko. Leta najifanya kiminyama kwenda wewe.
Fedheha, fedheha nimeshindwa kuitoa machoni mwangu.
Unanitisha mimi wewe. Unanitisha mimi wewe. Unanitisha mimi wewe. Kwenda zako huko.
Sisi hatuna hospitali za vichaa.
Sema peleka zako huko pumbavu wewe. Leta hospitali ya kichaa.
Hospitali za vichaa unazo mwenyewe.
Hospitali ya kichaa.
Umesikia?
Peleka mpumbavu wewe. Mpumbavu wewe.
Uone mchezo.
Kwenda zako. Na wewe nakwambia mimi nachotaka mwanangu apone. Unanisikia?
Hapana,
Kwenda peleka zako.
Fedheha, fedheha imenielemea moyoni mwangu. Fedheha, fedheha nimeshindwa kuitoa machoni mwangu.
Unajua babu, yani kuna jambo ambalo mimi hapa mtaani hapa nakuwa nashindwa kulielewa. Ila kadri story zinavyozidi kupandia, yani wanavyozidi kuzipandia zile story, mimi naona kama kuna ukweli ndani yake. Kwa sababu nikiingia kijiwe hiki hapa nasikia kwamba Lili amebeba Yuni sijui asione na Gozela, sijui nini na nini. Alafu pia kitu kingine babu, kama wewe ili jambo kama ulikuwa unalielewa. Mimi natambana kwenye ile shughuli, najiachia. Kumbe babu unajua kinachoendelea unashindwa kuniambia. Imekuwa vipi hapa?
Mjukuu wangu Smart, sikiliza nikwambie. Mimi pia haya sikuyajua. Hata siku tunasherehekea kule wote hakuna tulikuwa tunajua kuhusu hili swala, ila ni kwamba Lili mwenyewe juzi mimi ndio amenijuza kwa kinywa chake mwenyewe kwamba yeye ndio muhusika Ameenda kwa mganga, ameroga, ameharibu kila kitu ili ndoa ya Yuni iharibike.
Yaani Lili ameenda kwa mganga kwenda kuloga ili Yuni asiolewe, aolewe yeye.
Harusi asiolewe, aolewe yeye na Gozela. Hata bibi yako anajua, sio kwamba hajui.
Eh?
Ukweli anaujua bibi yako.
Kweli? Ni kweli.
Unajua bibi.
Yaani kwa namna moja ama namna nyingine, tuseme kama babu yako alikuwa anajua au hajui, kwa sababu hata yeye ukweli kaujua juzi juzi, si unanielewa? Ila kwa jinsi Gozela alivyokuja hapa kuja kutuelezea hilo swala la ndoa,
Ndoa ipi?
ndoa ya Lili, si unanielewa?
Kwamba Gozela alikuwa anataka muoe Lili au muoe Yuni?
Alikuwa anataka amuoe Lili, babu yako alipopinga, si unanielewa? Kwa labda hicho kitu ndio kinachokuchanganya.
Lakini mimi sihusiki.
Ila kusema ukweli mimi namtetea mume wangu.
Sasa mimi hapo naanza kuelewa kwamba yani wote hapo mnajua kwamba Gozela alikuja kuja kutaka kumuoa Lili, babu akakataa. Sasa yani umekataa.
Ndio. Sasa sijajua kama kumbe ilikuwa ndio hivyo, ndio mchezo uliokuwa unatembea.
Ah? Yaani wewe si ulikataa? Mimi sasa nimemuelewa bibi vizuri, nimekusikia pia nimekuelewa. Mimi mnavyoniona hapa ni kijana, ila nina akili za kiutu uzima. Na hivi mnavyoniona mimi hapa nina D6. Na D6 sio D2. Na kama nina D6, kwa nini nimemfuata babu kumuuliza hivi vitu? Kwa sababu Lili ambaye namjua mimi hapa, Lili alikuwa besti wake wa karibu ni babu. Eh?
Ni kweli.
Kila jambo lake anamfuata babu. Umeona?
Kweli.
Yaani yule Lili hawezi akaenda shule, sijui amekula makande bila kumwambia babu. Sasa hili jambo Lili amelifanya ikiwa babu mimi hapa najua babu anajua. Sasa iko hivi babu yangu. Kodi zako unazozifanya au unazoniletea mimi, mimi nina D6. Na D6 sio D2. Yaani nina D6 sio D2. Na kama naelewa kodi zako, mimi nishaelewa kinachoendelea.
Smart, smart.
Mati, hebu njoo mjukuu wangu.
Kama sikuelewi, shida nini?
Haunielewi?
Yesu, umekuja hapa kwa bibi yako na babu yako ili upate kujua kilichoendelea au umekuja kufanya nini?
Sasa bibi kasema kwamba huyu Lili sijui kuna nani, Lili amemwambia bibi kwamba Gozela alikuja kumuoa, wewe ukakataa.
Au mimi ndo yule
Unakataa vipi?
Mimi pia sikujua kama mpango wa huyo Lili ameufanya mpango huu.
mjinga nilokataga ushauri wa mama yangu.
Mimi sijajua. Mimi nilikuwa namtetea mwanangu.
Alisema we unifai, nikamwambia wendo wangu wa maisha yangu.
Mimi sijajua kinachoendelea.
Ona leo yamenikuta, nakosa wa kunitua magumu yangu. Fedheha, fedheha imenielemea moyoni mwangu. Fedheha, fedheha nimeshindwa kuitoa machoni mwangu.
Pole sana kwa matatizo Gozela.
Wewe dada, kwa kuwa unanifahamu naitwa Gozela. Eh? Na pole ya nini? Umesikia kwamba nina msiba? Eh?
Gozela, ulivyokuwa mbovu mtaani kwetu. Nani atamani kushika?
Afu tena nyinyi mnaonekana mna tamaa sana. Nyinyi mabinti mnaonekana kabisa wenye tamaa.
Gozela, mimi nakupenda kweli, sijakutamani. Mimi nakupenda kweli. Muulize hata rafiki yangu Carolina, anajua ninavyokupenda Gozela.
Gozela kweli rafiki yangu anakupenda. Msikilize.
Eh.
Mpe hata nafasi.
Ananipenda. Hivi ni nani asifahamu kwamba mimi Gozela katika moyo wangu ni mwanamke mmoja tu ninayempenda, tena nampenda kwa dhati, si mwingine bali ni Eunice. Nampenda sana. Haijalishi Kwamba amepatwa na shida gani, lakini bado katika moyo wangu nampenda. Yaani kwa jinsi ninavyompenda Eunice, nafikiri labda ningeagia mic ili niweze kuzunguka huku mtaani na muambie kwamba Gozera anampenda Eunice sana kutoka ndani ya moyo wake. Hapo mngekuwa mmenisaidia, nadhani mtakuwa mmenielewa.
Kimaya, unajua unazingua sasa hivi. Eh? Toka lini nakwambia mshikaji wangu njoo geto unagoma kuja.
Unajua kabisa
Kwa hiyo mdogo wako ndio muhimu kuliko mimi, sio?
baba hayupo, mama hayupo, ukizingatia yule mgonjwa pale akitoka tu nje ya mtaa atazidi kuwa kichaa zaidi.
Kwa mwanangu siku hizi unaita pigo za tatu mbili. Alafu nishakwambiaga sifagilii. Unaleta hizo hizo sasa sikia. Hapa sasa hivi hapa. Ukiamka hapa mguba mgube unaenda Kiomboi.
Kuja geto sio tatizo, ila mazingira nacho nyumbani yule kichaa nashindwa hata kutoka, hata huo muda unahitaji mimi kwako itakuwa ngumu kwangu, kwa sababu mgonjwa isitoshe yule siwezi nyumbani.
Hebu amka tuondoke. Amka.
Nani?
Fedheha, fedheha imenielemea moyoni mwangu. Fedheha, fedheha nimeshindwa kuitoa machoni mwangu.